Bwana asifiwe. Yesu haleluya. Acha tupate maombi ya kuingia, alafu tutapata maombi ya kufungua na tufungue na wimbo mmoja, alafu tutaona penye Mungu atatuelekeza. Tukwani tuombe. Ndio.
Shukuru ya Mwenyezi Mungu, wewe ndio Mungu unatulinda katika neema wako na katika utukufu wako. Ni asante vile umelinda Archbishop kutoka Nineve umemfikisha hapa mji wa Korogocho vizuri, kwa sababu ni Mungu. Mungu wetu aishiye milele, tunakushukuru kwa hiyo safari yote ambayo umemwezesha pamoja na gari pia na wale ambao alikuwa pamoja nao.
Kwa ulinzi mwema wa barabara, jina lako itukuzwe. Umekuta watu wake ambao wanamngojea hapa. Mungu wetu wa pamoja nasi sisi wote. Naomba ifike mahali ulipo katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu.
Bwana asifiwe. Wacha tupate maombi ya kufungua mkutano na wimbo moja tafadhali. Karibu sana.
Tuamini. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Baba, tunakushukuru kwa sababu ibada hii wewe mwenyewe ndio uliipanga. Na Baba mwenyewe askofu amefika kwa ajili ya ibada hii. Baba, tunataka tufungue mkutano tukiwa chini yake. Baba, maombi yote awe ni yeye mwenye kuomba. Baba, naomba nikiwa chini yako. Wanapokuja Baba kukushukuru kwa ajili ya nyimbo, utakuwa Mungu wetu. Napokushukuru kwa ajili ya ushuhuda, utakuwa Mungu wetu. Na mabaya ya shetani upate kuondoa. Shetani wa fitina upate kuondoa. Baba, mkutano huu wewe mwenyewe ukalie kiti, kwa sababu wewe ni mfalme, kwa uwezo wa Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu.
Haleluya. Haleluya. Polo lichiwe ang'o ne Yesu. Wete polo lichiwe ang'o ne Yesu.
Akisa hii taa hapa, akisa hizo taa hapa.
Polo lichiwe ang'o ne Yesu.
Taa. Taa. Hizi taa akisa hapa chini ya meza. Alikuwa ameweka hapa chini akisa hapa.
Wete polo lichiwe ang'o ne Yesu.
Mwambie atafute taa moja tungeweka pale kwa ile kona.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wacha tupate maombi kupitia kwa Senior Bishop wetu Mama Wangoi.
Baba wetu na Mungu wetu wa nyumba ya Israeli, tunanyenyekea mkononi mwako Jehova, tukisema ni asanti Jehova. Imefika siku ya baraka mtakatifu. Tuko hapa Bwana tukiwa na hamu ya baraka. Shuka uwe Mungu wetu Jehova, shuka utende kazi pamoja nasi. Nyimbo Bwana Yesu tumekuimbia iweze kukusifu na kukuabudu, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Dhambi utusamehe Jehova, dhambi utusamehe, vikwazo utuondolee, kwa uwezo wa Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu nimeomba.
Haya, tupate kukaa tafadhali, watu wasitoke nje, nafasi ni kubwa. Watoto wote muingie hapa na mkae hapo katikati, kuna nafasi yenu. Naomba tukae kwa haraka haraka.
Ililetwa na ikaleta kwamba aliingia na hiyo kuta, ile ukuta penye huwa mama huwa wanakaa ile side, hiyo kuta iko kwa shamba letu. So after kumaliza tulienda, tulikuwa na chief wa serikali, chief wa area pia alikuwa hapo, na vijana wa area pia walikuwa hapo. So penye tulimaliza hiyo maneno tukaenda kwake. Mzee alikuwa anataka kukataa, akaleta shida, lakini baadaye mama alikubali ya kwamba waliiba shamba, na funny enough, ile ukuta ambayo ilikuwa ndani mwao huko walijaribu kung'oa, lakini hawakung'oa yote, kuna mahali waliiachia na juu. So tuliingia pale na surveyor na yeye mwenye hapo, tukaona hiyo ukuta iko hapo, na penye surveyor aliweka beacon ndio hapo hapo hiyo ukuta iko. So penye tuliingia hata yeye akacheka tu. So ni Mungu wa Israeli alitusaidia, na tunasema asante kwa maombi yako. Hiyo shamba sasa imekuwa ni yetu kirasmi. Tulimpea notice ya 1 month huwa ang'oe ile ukuta yake, walikubali wataong'oa ukuta. So tutaomba tu tuombee, tukianza mjengo pale ama tukianza ujenzi, maombi yako itafanya kazi hapo penye tumeona Mungu wa Israeli anatupigania. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata huko land tulikuwa tunachanga, our target ilikuwa tupate 250,000 ndio tumalize kila kitu, lakini kwa uwezo wa Mungu na Mungu wa Israeli, pesa ambayo tulipata ndio inafanya kazi hizi zote. Tulilipa land rates tukamaliza, tukalipa certificate huko kwa Minister of Land tukamaliza. Hata hiyo kazi tulifanya jana bado tunafanya na ile pesa ambaye tulifanya harambee. Bwana Yesu asifiwe. So tunakushukuru sana Baba Askofu kwa hiyo maombi. Najua Nairobi watu watajenga. Wangapi wanataka tujenge Nairobi? Kidogo mkono. Asanteni sana washiriki, kujitolea kwenu, mkasimama na kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Baba Askofu, majirani wetu tena Kajiado tunafanya nao kazi hapa Nairobi kwa unyenyekevu na kwa upendo. Hao pia wako na harambee ya kujenga kanisa kule Ongata Rongai. Walituomba msaada kama watu wa Nairobi hii Jumapili ambayo inakuja. So kwa ruhusa yako ninaomba kama tutatoa ujumbe ya kwamba tusaidie watu wetu wa Kajiado na kuomba kama askofu wetu wa jimbo la Nairobi utupee ruhusa ndio tujengee Mwenyezi Mungu kanisa. Thank you very much. Bwana Yesu asifiwe. Situpigie Baba Askofu makofi. So watu wa Kajiado mjipange, tutakuwa na wageni, lakini tunajua vile tunafanya kama wa Nairobi, kwa sababu mmesimama na sisi, tunafanya kazi kwa njia moja. So tutatoa ujumbe na hiyo chenye tutapata tutawatumia, kwa sababu hiyo siku tutakuwa na watu wa prophetic hapa, so pengine hatutapata ruhusa ya kukuja, lakini tutatoa ujumbe, tutasanya kitu, alafu tutajua vile Mungu atatusaidia. Simbarikiwe sana. Bwana asifiwe. Baba ana challenge hapa. Hii jengo letu kuna ile tunaitwa temporal na kuna permanent. Nyinyi mungependa tuanze na gani? Yes. Eh? Permanent. Tumevaa socks vizuri ya kujenga kanisa permanent. Si Baba akituwekea maombi tutajenga. So mbarikiwe sana kwa hiyo kujitolea. So tukikuja tunataka pesa hata kama ni shilingi moja, hiyo shilingi moja itatuinua na tutajenga kanisa la Nairobi. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Chief Minister wa eneo. Okay, tena swali. Permanent kuna ile ya bricks na kuna ile ya mawe. Nyinyi mngependa tukuwe na kanisa aina gani? Baba Askofu, hawa watu wananichallenge Nairobi hatuna bricks.
Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Baba amesema hivi, kwa sababu tumeamua kujenga kanisa la mawe, ile first harambee, kila mtu atembee na mawe ngapi? Moja. Kwa hiyo tutaambiwa size, tutaita architect akuje pale atuchoree, tujue tunataka kuwa na kanisa aina gani. Then from there tutajua size ya mawe ambayo tunataka na tutatoa ujumbe. So tukiita harambee, tukuje venye tumekuja siku ya leo, hata kushinda hapa, kwa sababu tunataka kujenga nini? Kanisa. So mbarikiwe sana. Chief Minister wa eneo ndio tunangoja hapo. Kama chief hayuko, wacha nipeane kwa karani wake aendelee kutoka hapo na aturudishie turekebishe wageni wengine. Karibu sana karani. Mnipigie makofi mimi.
Basi, haleluya. Haleluya. Wacha kwanza nisalimie viongozi wangu makuhani, Bishop pamoja na askofu ametutembelea kwa siku ya leo kwa jina la Yesu. Mrembe, mrembe sana, mrembe kwa imani. Haleluya. Haleluya. Wacha nisalimie kanisa la Israeli kwa jumla, mrembe, mrembe sana, mrembe kwa imani. Kisha karibu baraka yetu ya Ruaraka Sub County. Mfeel free, mfeel relaxed na mfeel enjoyed. Haleluya. Langu tu sina mengi la kusema, tutangoja tu chief akuje atuelekeze moja mbili tatu. Wakati tutakuwa tunaongojea chief, nitarudisha tu kwako clerk uweze kuendelea kwa ufupi. Haleluya. Haleluya. Basi nikianza kwa mambo ya baraka, kuna ile komiti ambayo ilisimama nami kwa baraka wakati tulikuwa tunafanya mambo ya baraka. Kuna wale committee members ambayo walisimama na mimi. Nitaomba tu kwa muda huu, kama ulikuwa katika committee member uweze kusimama. Wale walikuwa katika committee ya baraka. Haleluya. Kama ulikuwa katika committee ya baraka, nitaomba kwa muda mfupi uweze kusimama. Haleluya. Uweze tu kusimama mahali ulipo, uweze tu kuwepo mahali ulipo kama ulikuwa katika komiti ya baraka. Haleluya. Hao ni wale ambao walisimama nasi kwa hili jambo la baraka. Kuna wale wamekesha na mimi tukianza hili mambo la baraka. Kuna wale walijitolea, kuna wale walisimama na mimi kuanzia mwanzo, na kuna wale tuliendelea nao mpaka mwisho. Haleluya. Kuna wale walijitolea, walisema mama asilale nje peke yake wakati tunaenda kwa mikutano. Kuna wale walisimama na mimi wakati tuko katika makamati. Haleluya. Wanasema neno la Mwenyezi Mungu ni kujitolea na maneno la Mwenyezi Mungu ni kusaidiana. Haleluya. Kwa wale wote walinisaidia mpaka tukafika hapa kwa baraka, nasema ni asanti. Na wale wote pia bado tuko baki, tuko wenye bado wako nyuma, naomba tu tuendelee kwa pamoja ili neno la Mwenyezi Mungu liweze kuendelea. Haleluya. Naona chifu wangu ameingia sana. Hand over to Chief Minister.
Baba Askofu, Profesa, makuhani wenye sherehe leo, Bwana Yesu asifiwe. Peperusha bendera, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina furaha, Baba Askofu, nasema karibu Ruaraka Sub County, karibu Clerk Karani wa County. Nataka tuende mbio mbio, waliosalia hata clerk ni mkono tu, tupatie askofu.
Sana. Bwana asifiwe. Asanteni sana Ruaraka kutuhost na kukaribishia askofu, tunasema asante. Chief Minister, venye nilitangaza, tafadhali, nilisema this year kila sub county wajikakamue wafanye baraka. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna ile ambacho mlianza mkianza baraka, mlisema kila chief minister ama kila sub county itakuwa nasimama na sub county na 2000 na mlifail. Tafadhali naomba mjirekebishe hapo, kwa sababu Baba Askofu, zile sub county ambazo walisimama na Ruaraka ni Embakasi East, Dagoretti North na Lang'ata na Ruaraka wenyewe. Hasa sub counties wengine sijui ripoti yenu mlipeleka wapi.
So tafadhali naomba venye tulielewana tukiwa pale Kariobangi, mlielewana kutoa 2000 2000. Haya, wale ambao sasa, wale ambao hamkutoa simameni. Oh. Sasa msimame, mmesimamishwa. Sasa mimi nitakuwa chief minister kwa hizo eneo lote. Bwana asifiwe. Si tulielewana tukiwa Kariobangi ya kwamba mlikuwa mnasimama na hii kazi na 2000 2000. So wale ambao hamjafanya hiyo kazi mtaniona kando ya tent, lakini mimi ndio chief minister kwa hizo area saa hii. Wacha nilete maaskofu wale ambao wametutembelea, ndio tulete GSA alafu tuendelee. Maaskofu wale ambao wametutembelea kwa dakika moja moja tu, jina tu na kaunti.
Baba Askofu, makuhani, mjambo nyote, mjambo tena. Mjambo nyote. Mrembe gani? Mrembe ya baraka. Kwa majina ni Reverend David Kibori, nikuwa Bishop wa kule Taita Taveta, stroke Mombasa County. Mungu awabariki. Kwa protocol wangu, hapa tuko kuona. Asante sana. Mungu awabariki.
Baba Askofu, Mama Gladys Daktari na makuhani wote, mrembe mrembe tena. Ni Askofu wa Embu Michael Ombima, asante sana, barikiwe.
Baba Askofu na Mama Daktari, makuhani wote na mabishops na wasalimu kwa jina la Yesu. Mrembe bosi, mrembe tena. Kanisa mrembe, wana Nairobi, mrembe wote. Mnajua mko na madeni yangu mingi. Baraka za Nairobi nimehudhuria sana. Mtakaposikia barabara Mombasa Road imefunguka ni Makueni, naomba mkuje mlipe hizo madeni alafu tusonge mbele. Amen. Maana baraka zenu inaingia sana, si ndio? Na tunapojiandaa Makueni, mtakaposikia filimbi imepigwa, usingoje, tutakwambia tu stage ni wapi na penye tunashuka na tunasafiri wote. Mungu awabariki sana.
Haleluya. Haleluya. Kana jambo. Esther Queen Wandera, Tharaka Nithi Sub County.
Thank you. Wacha nilete GSA. Oh, tuko na Bishop, karibu sana Madhe.
Haleluya. Haleluya. Mlembe wote. Mũrĩega inyuothe. Mwathani arogocwo. Nĩnjũkĩte kũrĩa baraka gũkũ. Nĩmũraigua ũguo? Nimekuja kusabu ile kitu inaitwa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Nampenda Bwana, amenilinda. Jina ni Senior Bishop Esther Watu.
Asante sana, karibu sana GSA.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka tuendeshe baskeli kidogo. Makuhani wote tusimame, makuhani wote tuwevu, alafu mwana wa Roy aseme neno moja kwa nyinyi.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Archbishop wetu, Profesa, mama wetu Daktari, Bishop, makuhani na viongozi wote, machifu, mirembe bosi, mirembe zaidi, mirembe muno. Mkutano kwa jumla, wa mama kwa wazee kwa vijana, mirembe bosi, mirembe cha Kristo, mirembe zaidi, mirembe ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi nimesimama nikiwa na wingi wa furaha kwa sababu ya siku ya leo. Bwana ametuwezesha tukaweza kuiona, na pia nimefurahia kwa sababu Mungu ametuletea wageni, na sijasikia mkiambiwa kuna madaktari wako pale nyuma.
Hapo kwa shule hapo mnaijua, wanaweza kuenda pale, unapimwa. Ukiwa na shida usiteseke, pesa isifanye uteseke, enda tu hata ujue hali yako, alafu ujipange kifedha, itakuwa vizuri. Wako hapo nyuma ya hiyo, kwa hiyo shule hapo. Hiyo najua ulisahau kuambia. Semeni haleluya. Mimi nafurahia Bwana Bishop, mimi nimefurahia sana kwa mwongozo wako kwa Nineve kwa jumla, vile unafanya kazi ya Mungu kwa kujitolea. Hakika hakuna kitu kizuri ambao kinakuja tu ati mtu anasema ni sawa ni sawa. Baba, umefanya kazi kubwa, vile nimetembea nimeona huko na sifa yako imeongezeka, vile unafanya tu kazi na kutembea na kusaidia watu. Hakika Mungu amekuinua, uko kwa kiwango ambao si yetu hapa, uko kwa kiwango kingine. Na mimi ningesema tu sisi kama washiriki ambao tuko chini yako, Mungu atusaidie tuwe, atufungulie macho ya ndani, at least tuone vile unavyofanya hii kazi na kutufundisha tuweze kubadilika, sababu lengo yako ni kwamba unataka watu waende mbinguni. Na nimeona watu wakisema hawa Waisraeli hatukuwa tukijua wako na mtu ameelimika hivyo, ni watu wamesoma sana. Ukiona wanavaa makanzo haki wamesoma sana. Hata tajiri yangu mwenyewe niambie, nimeona nyinyi ni watu ambao mumeelimika sana. Tajiri wangu mwenyewe nasema nimeona alifungua kwa nini pale, akaona ukihubiri pahali ukifundisha na akakufuata sana. Alikuwa ananiambia alipata, alikuwa ananiuliza kama ni wewe ndio, nikamwambia wewe ndio bishop wangu huyo, akafurahi sana. Kwa hivyo hii pahali Mungu ametuweka watu wa Mungu, pahali Mungu ameweka bishop, tukifuata sisi ni watu ambao tunapambana kwa mwendo wa kuenda mbinguni. Kwa hivyo kitu kingine ambao tu ningesema, kitu ambao ni fedha, watu wa Mungu tujitolee, tusaidie kanisa letu kifedha. Sisi washiriki ndio sponsor wa kanisa letu. Semeni haleluya. Sisi jisikie tu wewe, sema mimi ndio sponsor wa kanisa langu. Alafu kama hujasema ni shauri yako, sababu unaposema mimi ndio sponsor wa kanisa langu, umefungua njia za kifedha kwa mfuko wako. Semeni haleluya. Tuna pale Daughters and Sons of Mama Gladys. Mimi kama ningekuwa nyinyi siwezi kaa nje. Kwa hiyo hata kama niko na shilingi yangu 200 naweka pale, nasema mimi ni mmoja wao. Semeni haleluya. Sasa tunataka kuanza upya sababu tulichelewa, na ningependa muingie mkiwa wengi tufanye kazi, sababu hiyo mnajua tu mama anapokuwa pale na anakuwa na kakitu, boma inakuwa imefurahia.
Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana mwana wa Roy.
Semeni haleluya.
Asante sana,
Asante, wacha tuogope sana. Asante sana kwa hii muda.
asante sana, asante sana, asante sana.
Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naitwa Right Reverend Francis Azuna, General Senior Administrator chini ya Profesa. Yetu sema hataki kupoteza muda. Namleta Mama Ko Gatega, Profesa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Makuhani akiwemo profesa, wengine wote wametoka sehemu mbalimbali. Ningependa kuwasalimu katika jina la Bwana. Hamjambo? Jambo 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 ya baraka. Mbona mmehuzunika? Hamna sauti. Bwana asifiwe. Wacha nione student wale ambayo wanakuja darasa. Mlembe bosi. Mlembe mlembe. Mlembe je baraka. Mlembe juu ushuhuda. Bwana asifiwe. Nashukuru Mwenyezi Mungu vile siku ya leo tumekuja hapa ili tuwe pamoja na nyinyi. Na mimi nilikuja jana but nilichelewa kidogo kutoka nyumbani, ndio nikafika saa 2 hapa town, na nilikuwa na madaktari wawili wale ambaye wako na mashini ya kupima kujua hali yako vile ilivyo. Usiogope, ukiogopa utakufa, lakini tutakufa kama tumejieleza, tumeshajua tuko namna gani. Ningesema kwa ugonjwa wa kwanza, mtu ambaye ako na hernia asiende kupasuliwa, mtu ambaye ako na stroke, mtu ambaye ako na anemia, mwenye ako na ulcers, arthritis na Ugonjwa ambaye inasababisha watu mnakataa kutembea, unakaa chini, huwezi kula, ukikula chakula tumbo inafura. Kuna madaktari na wako na madawa, ila tu kupima ni 500 na kununua dawa ni vile Mungu atakuongoza. Usiogope. Tunataka tuchanuke, tuwe wazima, tufanyie Mungu kazi. Kwa hivyo natembea nao kila Thursday, wanakuja, wanatoka Kitale, Kakamega, wanakuja kutujoin Nineve, wanakuja kufunza free. Lakini watu wetu mnaogopa hata mafunzo ya free. Sasa kama ukiogopa ya pesa, ya free tena unaogopa. Sasa tutakusaidiaje? Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiwa hapa kijana, ukiwa hapa mzee, mama akiwa nyumbani, mwambie aingie kwa mafunzo ya free on Thursday. Tunachukua tu masaa mawili, anaenda nyumbani. Kama wamemfunza ajue vile anaweza kuwa katika ulimwengu. Bwana asifiwe. Usiogope kitu chochote. Mungu anahitaji tupone. Mungu anahitaji tufanye kazi. Mungu anahitaji tumsaidie. Atusaidie nasi tumsaidie watu wake wapate kuwa wazima na wafanye kazi. Bwana asifiwe. Sitaenda kwa mambo mengi, mnanijua. Mimi ni mama yenu na tuko na camp kule Nineve, mteremke. Wakati itafika ya wamama tena mfanye nini? Mteremke. Ikifika wa pasta mnateremka, mkuje mchukue neno hapa kwa profesa. Bwana asifiwe. Sitaenda kwa mambo mengi, tunayo watoto wa shairi waingie wakaribishe profesa. Dakika ngapi? Dakika 5. Bwana asifiwe. Wako karibu watoto wale wako na shairi waingie, tunawapatia dakika 5 ili wasimamishe profesa. Mimi nafurahi sana kwa siku ya leo kuwa pamoja na nyinyi hapa. Baadaye amekuja leo, nilikuja jana. Bidii yako uchukue jambo hapa ikusaidie. Mbarikiwe. Ingieni.
Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Tazama Baba, mtumishi wako amesimama anataka kupanda. Baba, wakati huu naomba kwamba utufungue masikio ya ndani, ili anapofundisha Baba tuweze kuyashika yale ambayo anafundisha. Na Baba, mnyang'anye yaliyo yako, umjaze yako, ili Baba uweze kutujenga, kwa sababu wewe ni Bwana. Mipango inayokuja kinyume kwa neno ipate kushindwa. Shetani muovu wa kufunga masikio ya watu apate kushindwa. Shetani wa masengenyo apate kushindwa. Asante Baba kwa sababu utamuinua na tutamtumikia kwa uwezo wa Yesu mkombozi wetu.
Bwana asifiwe. Hamjambo. Tusimame tufanye exercise kidogo alafu ndio tukae. Fanya exercise.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuendeshe baskili. Ambia mwenzako kuendesha baskili. Mwambie kuendesha baskili. Nataka uendeshe baskili pamoja nami. Mtu mwenye anaendesha baskili lazima akanyage matanga. Huwezi kuendesha baskili kama umekaa chini. Simama. Lazima tuendeshe baskili. Bwana Yesu asifiwe. Haya, mikono ndio inaendesha baskili ama miguu? Haya, inaendeshaje? Haya, twende twende. Kanyaga. Kanyaga baskili. Kanyaga. Kanyaga baskili. Ukiona mtu akanyagi uniambie. Kanyaga baskili, mtu kanyaga baskili ni shilingi 200. Kanyaga baskili. Haya, weka weka gia, weka gia, weka gia. Weka gia, weka gia. Weka gia, weka gia. Haya, inama kona, inama kona, inama kona. Inama kona, inama kona ingine. Peana sasa, umefika stage.
Kama mnataka nisaidie ama niendelee? Thank you. We are continuing with our subject that life is a journey.
Basi tunaendelea na somo kuwa maisha ni safari.
The other time we learned a few things about life.
Wakati ule mwingine tulijifunza mambo machache.
Today we want to continue talking about life.
Basi leo tunataka kuzungumzia kuhusu maisha.
But today I want to refer to what has happened before us
Basi leo anataka aweze kurudia kile ambacho kimefanyika katika maisha yetu,
and those who were before us, how God spoke with them or touched them when they were continuing the life on earth.
na kuhusu pia wale waliotutangulia, jinsi Mungu alizungumza nao katika maisha yao.
We need to understand that though life is a journey on earth.
Inafaa tuelewe kwamba maisha yetu hapa duniani ni safari.
Those who are not careful and don't tread on earth carefully will remain here and will not go to the next world.
Wale ambao wako makini watabaki hapa na wataweza kufika katika ulimwengu wa pili.
So life is a journey for those who are prepared to continue and enter heaven.
Basi maisha ni safari kwa wale tu ambao wamejiandaa kuweza kufika ufalme wa mbinguni.
And those who are tired, this is your end.
Basi wale ambao wamechoka, huu ndio mwisho wao.
This world will be your end.
Hii dunia itakuwa mwisho wako.
You will not have an opportunity to be in heaven.
Hautapata nafasi nyingine ya kuingia mbinguni.
So I'm talking about people who want to go to heaven.
Basi nataka kuzungumza kwa watu ambao wanataka kwenda mbinguni.
They are the people I'm talking about and saying that for them, this world is just a journey, it's a place for a short while and then we move on.
Basi hao ndio watu wanataka zungumzie kuwa dunia hii ni safari ya maisha mafupi tu wanapomaliza wakienda mbinguni.
When I was conducting my own Bible study,
Walipokuwa anafanya maandalizi ya Biblia,
I have been going through the words of God, God's word to Adam, and I found out a new word for me which came as a revelation.
alipata kuelewa kwamba mambo ya Mungu kuhusu Adamu, na akaweza kujua kwamba kuna mambo ya Mungu tena kuhusu yeye mwenyewe.
Adam told God that when I heard your footsteps, I had to hide myself.
Adamu akamwambia Mungu kuwa niliposikia nyayo zako ilibidi nijifiche.
Then God asked Adam, why?
Mungu akamuuliza Adamu, kwa nini ukajificha?
I hid myself because I am naked.
Adamu akamjibu Mungu, nilijificha sababu nilikuwa uchi.
Then God asked Adam,
Mungu akamuuliza Adamu.
who told you that you are naked?
Mungu akamuuliza Adamu, nani alikwambia uko uchi?
Then Adam told God, it is the wife that you brought to me.
Adamu akamjibu Mungu, ni kwa sababu ya mke uliyeniletea.
And then God asked Adam's wife,
Mungu akamuuliza mkewe Adamu,
what happened?
ni kipi kilichofanyika?
How come this happened?
Inakuwaje haya yakafanyika?
Then Eve told God,
Basi mkewe Adamu Eva akamwambia Mungu, nilidanganywa na huyu nyoka.
I was cheated by the snake. Let me put that aside.
Wacha aweke hayo kando kwanza.
That's the first encounter that God used to come and see our father, first father. He used to come to visit them.
Inaonyesha kwamba nyakati hizo Mungu alikuwa anakuja kutembelea baba wetu ama babu yetu Adamu.
When Adam fell,
Lakini Adamu alipoanguka,
God stopped coming to see them.
Mungu aliacha kuja kumtembelea.
But that's not the end.
Lakini hiyo sio mwisho.
I want to illustrate a few examples in the Bible,
Anataka kuchanganua mifano fupi sana katika Biblia,
how God speaks to we as men and how also God speaks to women as women.
jinsi Mungu anavyozungumza na wanaume na jinsi Mungu anavyozungumza na wanawake.
And so men, you'll be surprised today
Basi wanaume mtashangaa leo
that it is we who go and search for God.
kwamba ni sisi wanaume ambao tunaenda kumtafuta Mungu,
But God has a tradition of visiting women wherever they are
lakini Mungu ana mila ya kitamaduni ya kutembelea wanawake popote walipo na kuwasaidia.
and helping them. So I was wondering why God visits women and helps them.
Basi askofu akawa anashangaa, mbona Mungu anapenda kutembelea wanawake hawa?
And for men, we must struggle for God to act and be with us.
Lakini sisi wanaume lazima tujukumike ili Mungu aweze kujidhihirisha katika maisha yetu.
And I want to just make a summary because of the time.
Lakini anataka atoe tu mfano kwa ajili ya muda.
We came earlier, but we had tulikuwa na Mlolongo wapi?
Walikuja mapema,
Kuja tena Kajiado. We had to go to Kajiado then come. Tulikuwa na sijui ni nini imefanyika hapa karibu na Kimende hapo. When you come from the kuelekea. Tumekaa hapo sana.
basi iliwagharimu sana kukaa pale Kimende katika Kajiado.
So we decided to go to Kajiado, to Kijabe, then we went down up to Uplands, then we came. We took a long time.
Basi wakapitia Kijabe mpaka Ngong, wakaja mpaka hapa Nairobi.
So we are sorry for those who are waiting for us and who have gone.
Basi muwawie radhi kwa wale ambao mmesubiri sana kwa muda mrefu.
We have met so many people there going back.
Wamekutana watu wengi pale sana wanaporudi,
But it was not our mistake.
lakini si makosa yao.
We wanted to be here earlier, But God knows.
Ungefika hapa mapema, lakini Mungu alijua.
Maybe those who have gone, God didn't want us to meet them here.
Huenda wale ambao wameenda Mungu hakutaka wakutane nao hapa.
There is a reason for you to be here.
Mungu ana sababu ndio wewe uwe hapa mahali hapa.
Yesterday you heard about the force.
Jana ulisikia ujumbe wa force.
If you don't have equal force, you cannot sit here.
Kama una nguvu za kama yule ndugu force, hauwezi kusubiri hapa kama kaka.
Because there is a force telling you, go away, it is too late.
Maana kuna nguvu ambazo zinakusukuma toka, nenda, maana muda umeisha.
There's another force telling you, remain here.
Na kuna nguvu zingine zinakwambia subiri hapa tu.
Ama sikufunza hiyo jana. Si mko hapa because of force. Ama wengine hamjui, you don't follow me kwa mtandao. Hata mkitaka kunifollow, I have over 4 million people who are listening to me. Nasikia kweli hiyo. Wangapi wana follow my preachings kwa mtandao? Then you are among the 4 million people ambao wameanza kusikiza injili ambayo ninahubiri. Bwana asifiwe. Nafikiri labda boss wako alikuambia mko na askofu msomi. Bwana asifiwe. So yale ambayo nataka kufundisha saa hii, kama una kalamu, wewe chukua kalamu, usiogope because I'm teaching. And I'll be looking at going back to my notes so that at least nyinyi mkitoka hapa mnaenda kuhubiri na mimi nawafundisha. So msihubiri maneno ambayo si ya haki, mhubiri maneno ambayo yanatoka kwa Biblia. Bwana asifiwe. Now we can see God asking Adam, how did you know that you were naked?
Basi tunaona kwamba Mungu anamuuliza Adamu, ulijuaje uko uchi?
So even God is asking us today,
Hata Mungu nasi anatuuliza leo,
how do you know you are naked?
unajuaje wewe uko uchi?
And naturally, we will blame someone for our nakedness.
Na kama kawaida tutaweza kulaumu watu fulani kwa ajili ya uchi wetu.
And someone whom we blame will also blame another person.
Na tena wale ambao tutalaumu nao pia watalaumu wale wengine.
I'm sure that the chief ministers have stopped today.
Kuna uhakika kwamba mitume wamesimama leo,
They will blame someone.
watawacha mtu mwingine.
But I'm not going to allow you to come back to the office.
Hatakubali mrudi tena kwa ofisi,
Because I'm not going to allow leaders who are not listening to us.
maana hatakubali kuwa na viongozi wasiosikiza.
So you can go and remain a mere member in the church.
Basi nenda tu ukawe mshirika katika kanisa.
Because if you cannot help another sub-county,
Manake kama huwezi kusaidia sub county nyingine,
I know when we come to build the church, you will not help us.
hata utakapoanza ujenzi wa kanisa utatusaidia.
So I've stopped you.
Basi umesimamishwa.
Nimemaliza tu kazi yenu hivyo hivyo tu. Hamkujua, lakini baraka ni hivyo. Naenda tu nyumbani, tutachagua kwa chief ministers wengine. Bwana asifiwe. Tena sio kupanga kusimamisha mtu, mlijipangia kusimama. Kwa sababu mnapo support another sub county, mna support chief minister, mna support mimi, mna support county. Na kama mnadharau secretary, mmenidharau. Na kama mmenidharau, mbona umekuja hapa? Even I don't need you here.
Basi hatuhitaji hapa.
Si ni hivyo tu. So wewe enda mahali ulikuwa ona huwezi kusaidia, huwezi kukataa kutusaidia, alafu nakuja kwa ibada yangu. Why? Hiyo ni sio tit for tat. But let me say this.
Basi wacha aseme hivi,
Ukianguka chini, kwa sababu nikizungumza Kiswahili unaenda Kiingereza. Let's go. Come on, in Kiingereza. Because my teaching, that's why tuko na jokes hapa. When you fall down,
unapoanguka chini
it's an accident.
ni ajali tu,
But when you stay down and you refuse to wake up,
lakini unapokaa pale chini ukataka kuamka,
then it's a choice.
basi hilo ni chaguo lako,
Umesikia kweli? Nimesemaje? Ukianguka chini ni ajali, sio? Na ukikatalia hapo chini,
ni chaguo lako.
ni umeamua hivyo, sio? Sasa kama mtu amekatalia hataki kuamuka kwa sababu alianguka, basi wewe kaa hapo. Imepita hiyo. Have realized people who are in pain now, tomorrow they will enjoy And they have pleasure. Then people are now enjoying now, tomorrow you have pain.
Amegundua kuwa watu ambao wako katika maumivu mengi saa hizi, kesho watakuwa na furaha, na wale ambao wako kwa furaha saa hizi, kesho watakuwa katika maumivu makali.
It happens that way.
Inafanyika hivyo tu.
If you have more pain now, tomorrow you'll have more pleasure.
Iwapo una uchungu mwingi saa hizi, kesho utakuwa na furaha nyingi sana.
Whoever is enjoying now, having a lot of pleasure now,
Anayefurahia saa hizi kwa mazuri ambayo ako nayo saa hizi,
tomorrow you are going to have a lot of pain.
kesho atakuwa na machungu mengi sana.
Oh, nimepita hapo. Sijui nasemaje. Sasa si unakula vitu. You are not saving. Tomorrow utaanza kuomba. Mnapata mshahara na watu wengine the same. Na wewe yako inaisha mapema, unaanza kukopa kwa yule mnafanya naye kazi na mnapata mshahara the same. Because wewe unataka kwa raha na yeye ako kwa uchungu saa hii. Kesho wale ambao wana uchungu saa hii watakuwa kwa raha, na wale mna raha saa hii, kesho mtatoka Nairobi mkilia. Nimesemaje? Oh, sijasema kitu. Nimesema kitu kweli? Nimesikia kabisa. Watu waliotutangulia hapo wakawa na raha, hakuna kitu wametuachia. Na sisi vile tumepata shamba, ni lazima tujikaze, tuumie, tujifunge, tufunge kamba zetu. That's what I'm preparing you. Ufunge kamba saa hii, wacha watu watuchekelee, lakini kesho tutakuwa na kanisa letu, kwa sababu sasa tutaumia, lakini kesho tutakuwa na raha. Amen. Na watoto wetu ambao watakuja Nairobi, tutakuwa na kitu ya kuambia tumepata. Mnakumbuka tulipata kanisa hapa Dandora. Nilipoenda Singapore, wenzangu tulikuwa nao kwa ofisi wakauza, waliuza. Mbele hapa wewe, nadanganya. Wenzangu wale nilikuwa nao kwa ofisi. Kwa hiyo kuna kapepo hapo Nairobi, watu ambao wako kwa ofisi ndio wanataka kugandamiza Nairobi. Na tuwe careful. Wewe kama ni kiongozi uchunge sana, usiwe kwa wale ambao, kwa sababu ile spirit ya watu walikufia hapa Nairobi, viongozi wetu, tusipochunga tutoke ndani yao, watakufa na watu wetu wengi hapa. Before I came back here, nikaomba Mungu, I prayed that God help me, why is Nairobi wanazika watu kila mwezi? Tuendelee. Okay, let me go back to English. I was questioning myself, why you are raising money every month to take corpses home?
Akawa anajiuliza mbona kila mara tunachanga pesa za masanduku tukipeleka wafu nyumbani.
The other time I was here, I saw the spirit, evil spirit in this madhabahu.
Alipokuwa hapa akaona roho mchafu katika madhabahu haya.
Mlinotice kweli? Ilikuwa sasa sijaona evil spirit hapa, ni kama tulimaliza siku ile. There was an evil spirit running this church.
Kulikuwa na roho mchafu ambaye alikuwa anaendesha hili kanisa.
And when I was here, I saw that spirit.
Na alipokuwa hapa akaona yule roho mchafu, na ikalazimisha kwamba aweze kumkemea yule roho mchafu.
And we had to rebuke that spirit here. But I'm glad that spirit is no more here.
Lakini sasa hivi huyo roho mchafu hayuko hapa tena.
Bwana asifiwe.
Amen.
But there are some leaders in Nairobi who are still carrying evil spirits.
Lakini kunao viongozi wengine hapa Nairobi bado wamebeba roho mchafu.
And we are going to pray that God will remove you from Nairobi.
Lakini tunaenda kuomba kwamba Mungu atakuondoa hapa Nairobi kwa njia zote.
By all means, even if you have to lose your job, you go home.
Hata kama nikupoteza kazi utaenda nyumbani.
We are going to pray because we want God to heal Nairobi.
Basi tunaenda kuomba ili Mungu aweze kuponya kanisa la Nairobi.
We want God to bless you people in Nairobi.
Tunataka Mungu abariki kanisa hili la Nairobi.
And those who are not ready to be blessed, you are free to leave.
Na wale ambao wako tayari kubarikiwa, basi mko
Even if you remain a few people, 100 people, I'm sure God is going to raise them.
hata kama tabaki wachache, watu 100, ana uhakika kwamba Mungu anaenda kuwainua
And they will do what is before us.
na watafanya kile ambacho kiko mbele yetu.
Now, let me go back to the readings.
Basi wacha arudi katika maandiko.
When Moses wanted to hear God,
Musa alipotaka kumsikiza Mungu,
he had to climb and walk through the mountains
ilimlazimu apande katika mlima
so that God could speak to Moses.
ndipo sasa Mungu aweze kuzungumza naye.
But when God wanted to speak to Sarah,
Lakini Mungu alipotaka kuzungumza na Sara,
he had to come down.
Mungu ilibidi ashuke chini.
When God wanted to speak to Hagar, God came to speak to Hagar wherever Hagar was.
Mungu alipotaka kuongea na Hagari, Mungu alishuka kuongea na Hagari popote alipokuwa.
When God wanted Jesus to save us,
Mungu alipotaka Yesu aje kutuokoa,
he had to take Jesus to the wilderness.
ilimlazimu ampeleke Yesu jangwani,
And Jesus had to go to the wilderness to find what God wants him to do.
na ikamlazimu Yesu aende jangwani kutafuta kile Mungu amekusudia kule.
He had to climb up the mountains so that God could reveal himself to Jesus.
Ilibidi apande katika milima, ndiposa Mungu akaweza kujionyesha kwa ajili ya Yesu.
And for 40 days and nights, Jesus was looking for God.
Baada ya siku 40 Yesu alikuwa anamtafuta tu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
But when God wanted Jesus to be born,
Lakini Mungu alipotaka Yesu azaliwe,
he came back and spoke to Mary.
Mungu alishuka tu akamzungumzia Maria.
But Mary's answers are very beautiful.
Ila majibu ya Mariamu yalikuwa mazuri sana.
She was a virgin.
Alikuwa bikira,
She had never met any man.
hakuwahi kutana na mwanaume yoyote,
And she was told she was going to be pregnant.
na akaambiwa kuwa anaenda kuwa na ujauzito.
She wondered, how can it happen?
Akashangaa, itakuwaje?
I have never met any man.
Sijawahi kutana na mwanaume yoyote.
But you know what Mary said?
Lakini unajua nini Mungu Mariamu alisema?
My Lord, my Lord, let it be as you have said.
Mungu wangu, Mungu wangu, wacha itimike jinsi unavyokusudia.
A great faith from a young girl who had not been married.
Alikuwa na imani kubwa kutoka kwa msichana mdogo ambaye hakuwa hajaoleka.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
When God speaks to you that something great is going to happen, how do you respond?
Mungu anapozungumza kwako kwamba kuna kitu kikubwa kinachofanyika, unakipokea vipi?
Do you doubt God's word?
Wewe unamshuku Mungu?
Like today we have come for the blessings.
Kama leo tumekuja kwa baraka,
Are you prepared to receive what God has prepared for you?
je, umejiandaa kupokea kile Mungu amekuandalia ama bado unashuku?
Or you are still doubting? Hallelujah.
Haleluya.
For God to raise Joseph, Joseph had to pass through so many temptations
Ndio Mungu amuinue Yusufu. Ilikuwa lazima Yusufu apitie katika majaribu mengi, sababu Yusufu alikuwa mwanaume.
because Joseph was a man. But when God wanted to speak to other women in the Bible,
Lakini Mungu alipotaka kuongea na wamama au wanawake katika Biblia,
God made sure that he went to them.
Mungu alihakikisha kuwa ameenda kwa wale wanadada.
And so it is important for us to know.
Basi ni muhimu sana kwetu sisi kujua kwamba watu wengi hapa
A lot of people here, they really don't want money,
hawahitaji sana pesa,
but they want to waste your time so that you don't go and get money.
ila wanataka kupoteza muda wako ili usije ukapata pesa.
Unaona mtu anakuja kupigia story na unataka kwenda job. Hana haja na pesa, lakini ana haja ya kupoteza wakati wako. Msikii. Kuna watu ni wajanja. They don't want your money, but they want to spend your time.
Kuna watu wajanja ambao hawahitaji pesa zako, ila wanataka kupoteza muda wako.
So you will waste your time because they are wasting it.
Ili kupoteza muda wako, sababu wanaupoteza huo muda wako.
Time is very important.
Muda ni kitu cha maana sana.
And today I want to touch because God wants to bless you.
Basi leo askofu anataka kuharakisha, sababu Mungu anataka kukubarikia.
I don't want to waste your time.
Hataki kupoteza muda wako wewe.
Allow me to go back and read my notes,
Kubaliana naye kwamba arudi katika maandishi yake aweze kusoma
which I had prepared This is our journey,
ambayo alikuwa ameandaa. Hii ni safari yetu
and we need to understand it.
na inatupasa tuweze kuelewa hilo.
My notes, I say this.
Basi maandalizi yake anasema hivi,
When I read this, I get emotional.
anaposoma haya anapata hisia.
I had prepared my notes, but I have not transferred my book.
Alikuwa ameandaa maandishi yake lakini hajaweza kunakili katika kitabu.
Men, I want you to listen and listen very well.
Wanaume, askofu anataka msikize na msikize kwa makini sana.
These men I want to speak about,
Hao wanaume ambao anataka kuzungumzia
they were men who loved God,
walikuwa wanaume ambao walikuwa karibu na Mungu,
but they found God away from their homes.
lakini walipata Mungu katika njia fulani katika maboma zao.
Very few of them, and maybe none of them,
Wachache wao, hata huenda hakuna yoyote ambaye alikutana na Mungu katika boma lake, lakini hao mama wengi wao Mungu alikuja kukutana nao katika maboma zao.
met God at his home. But most of these ladies, God came and met them in their homes. So men, if you want God to meet you,
Basi wanaume, mkitaka Mungu akutane nanyi,
he may not meet you in your comfort zone.
huenda hata kutana naye katika hali yako ya starehe,
It might force you to leave your home
itakulazimu utoke katika boma lako ndiposa uweze kukutana na Mungu.
for you to meet God.
Moses had to climb the mountain to meet God.
Musa ilimlazimu apande mlima ili akutane na Mungu.
And at the mountain that he met God.
Na katika ule mlima alikutana na Mungu.
And God told him, remove your shoes.
Na Mungu akamweleza Musa, toa viatu vyako.
And Moses heard God.
Na Musa akamsikiza Mungu.
If you are walking around and looking for God,
Iwapo unatembea ukimtafuta Mungu,
you must be prepared to listen to what is going to tell you.
lazima ujiandae kusikiza kile ambacho Mungu atakwambia.
He might tell you to remove your shoes, but maybe wherever you are meeting is a muddy place.
Huenda Mungu akakwambia toa viatu zako, na huenda pale utakutana huyo Mungu akikwambia patakuwa mahali patope.
You might resist and say you don't want to remove your shoes.
Huenda utakataa ukisema kwamba hapa ni pachafu, sitaki kutoa viatu.
And that's what I was asking yesterday.
Na ndiposa jana alikuwa anauliza,
If you meet somebody who's stronger than you and he wants your shoes, if you refuse to give him your shoes, he will cut your legs.
iwapo utakutana na mtu ambaye ana nguvu kuliko na anataka viatu zako, ukikataa kumpa viatu zako, basi atakata miguu zako.
So which one is better?
Basi lipi la maana?
To leave the shoes or to allow him to cut your legs?
Kupeana, kukatalia viatu ama kukubali akate miguu zako?
Afadhali upeane viatu ama uache akate mguu na viatu. Watu wengi walikufa Nairobi kwa sababu ya katululu. Kasimu tu, hata kama unaona simu 40,000. Kama mkono anaitaka mwambie chukua simu niwachie mikono. Amen. Amen. Be wise.
Muwe na hekima.
We can see that women, I don't know which woman went to the mountain to meet God.
Basi tunapata kuelewa kwamba najaona mwanamke yeyote ambaye alienda kwa mlima kukutana na Mungu.
Can you remind me?
Iwapo mnajua mweze kumkumbusha.
Mwanamke gani alienda kuonana na Mungu kwa mlima? Eh? Mkumbuki? Sikuwafundisha? Kama hujui. Na mwanamume gani Mungu ameenda kumtembelea kwa nyumba yake? Oh. Chapata. Yohana. Yohana hapa. Wewe umesema alienda kutembelea Yohana kwa nyumba yake. Right. Alitembelea kwa nyumba yake. Next time utaniambia ni nani. Bwana asifiwe. Amen. Jesus went to the wilderness 40 days
Basi Yesu alienda nyikani siku 40 ili akutane na Mungu, ndipo apate maelezo.
to meet God, to get instructions. David had to run. David ran.
Ilibidi Daudi alikimbia, akapigana, akatokwa na damu
He fought, he pleaded. He survived so many seasons
na akapitia katika mambo machungu sana ambayo yalikuwa yanamvunja Daudi.
that almost broke David. Those men had to go and meet God.
Basi wale wanaume iliwalazimu waende kumtafuta Mungu, wakutane naye.
They went to God.
Walienda kumtafuta Mungu.
They had to separate with their families.
Ilibidi waachane na familia zao, ilibidi waweze kuachilia familia zao,
They had to retreat. They had to endure outside.
ilibidi waende kuvumilia kule nje.
Bwana asifiwe.
Amen.
That is what happened.
Hayo ndiyo yaliyofanyika.
But surprisingly, when it came to women,
Lakini inapofika kwa wanawake, Mungu mwenyewe alikuja kwao.
God came to them. He met Hagar in the wilderness when she felt forgotten.
Alikutana na Hagari pale jangwani alipokuwa amesahaulika.
You know, when Sarah told Abraham, I'm giving you this Egyptian lady to be your wife so that she can bear a child or children for me.
Unajua Sara alipomwambia Ibrahimu kwamba nakupa huyu mwanamke kutoka Egypti aweze kuzalia watoto,
When Abraham slept with Hagar and she became pregnant,
Abrahamu alipolala na Hagari akawa mjamzito.
the same Sarah became unhappy.
Huyo Sara tu bado alichukizwa, akawa na uchungu kwa ajili ya Hagari,
She was jealous of Hagar. And so she mistreated Hagar until Hagar had run away.
akaanza kumdhulumu Hagari, ikabidi Hagari aweze kukimbia mbali.
And so the angel of the Lord went to where Hagar was.
Basi malaika wa Mungu alienda pale penye Hagari alikuwa analia,
She was crying. She was also feeling very bad.
alikuwa anahisi vibaya sana.
Later on, at that particular time, God told Hagar to go back to Sarah and ask for forgiveness.
Baadaye wakati huo basi Mungu akamwamuru, akamwambia Hagari, nenda kwa Sara ukamwombe msamaha.
She told Hagar, go back.
Alimwambia rudi tena.
But later on, when Hagar had met Peace with Sarah,
Lakini baadaye Basi Hagari alipofanya amani na Sara,
and Sarah continued to mistreat Hagar,
na Sara akazidi kumdhulumu Hagari,
God made a covenant with Hagar
Mungu akafanya agano na Hagari kwamba wengi sana, lakini atakuwa baba wa taifa kubwa.
that your son you are going to, but he will have a big nation. Amen.
Amen.
God came back to Hagar.
Mungu alirudi tena kwa Hagari.
God came to Mary in an ordinary moment.
Mungu alikuja kwa Maria kwa njia
It was very ordinary, but that ordinary moment changed Mary's life.
rahisi sana, njia rahisi sana, lakini hiyo njia rahisi sana ilifanya maisha ya Mariamu yakabadilika.
When the Samaritan woman had just gone to fetch for water,
Basi yule mwanamke Msamaria alipokuwa ameenda kuchota maji,
God went and spoke to her.
Mungu alienda akamzungumzia.
And she was trying to make her day just go through.
Alikuwa anajaribu tu kusongesha siku yake iweze kufaulu, na akakutana na Masia.
She met the Messiah. The Messiah met her at the well.
Masia akakutana naye katika kisima.
When the woman who was a prostitute was brought before Jesus,
Basi yule mwanamke ambaye alikuwa kahaba alipoletwa mbele ya Yesu,
and the men were accusing her because she was a prostitute,
lakini wanaume walikuwa wanamchagua sababu alikuwa malaya.
God defended that prostitute.
Basi Mungu alimkinga yule malaya.
And everyone, all men who are the other women, they wanted to shame, to embarrass this woman.
Basi wanaume wote ambao walikuwa na wanawake mbalimbali walikuwa wanataka kumtia aibu huyu mwanamke.
They wanted to prove that they were better than the prostitute.
Walikuwa wanataka kuthibitisha kwamba wao ni wazuri sana kuliko yule malaya.
It was God who removed that shame from that woman.
Ni Mungu tu aliyetoa aibu kwa ajili ya yule mama.
God came to rescue the woman.
Mungu alikuja kumtetea.
God also rescued a woman who was suffering
Mungu basi pia alitetea mwanamke ambaye alikuwa anateseka kwa miaka mingi sana,
for many years. And God healed her by telling her, your faith has healed you.
na Mungu akamponya, akamwambia kwamba imani yako imekuponya.
God came for her salvation.
Mungu alikuja kumtetea kuokoa.
God also, through Jesus, came and showed at Martha's place
Mungu pia katika ndani ya Yesu alikuja katika boma la Martha
when she was crying, grieving because her brother had died.
alipokuwa analia akiomboleza kwa ajili ya ndugu yake ambaye alikuwa amekufa.
She was just sitting at the table wondering what to do.
Alikuwa amekaa tu kwa meza akishangaa nitafanya nini.
God came up to her.
Mungu alijileta kwake mwenyewe.
He revealed himself first women after the resurrection.
Mungu akajionyesha kwamba huyu mwanamke baada ya siku ya ufufuo.
And I was wondering why women come first in the faith.
Askofu akashangaa kwamba mbona wanawake wanakuja wa kwanza ama wanatangulia katika imani.
And that made me cry.
Ikamfanya akatokwa na chozi
I said, God is revealing to me something right now.
kwamba Mungu anamdhihirishia kitu fulani.
And women who are here, you need to hear this.
Basi wanawake ambao mko hapa inawapasa kusikia hii.
God doesn't wait for women to find him.
Mungu ajifichi ili wanawake wamtafute.
He comes to where women are because he knows women carry everything.
Mungu anajileta pale ambapo wanawake wako, sababu anajua wanawake wanabeba kila kitu.
They carry the pain, they carry the faith, and they carry the children, they carry frustrations.
Wanabeba kitu kizuri, wanabeba imani, wanabeba pia watoto, wanabeba majaribu.
They are not even, they don't have the strength to walk miles to look for God.
Hawana nguvu ya kutembea kilomita mingi kumtafuta Mungu.
Amen.
Amen.
That's what your women, your wives are carrying.
Ndio hicho ambacho wamama wamebeba.
They are defending you in secret.
Wanakuweza kukutetea katika siri, wanakupeleka, wanakusongesha katika siri.
They are praying for you in secret. You are succeeding because of their prayers.
Unafaulu sababu ya maombi ya wamama.
And sometimes you beat them and chase them away.
Ila wakati mwingine tunawapiga na kuwafukuza mbali.
They are carrying your families.
Wanalia kwa ajili ya familia, wanatetea majina yetu,
They are defending your names. They are defending everything you have.
wanatetea chochote tulicho nacho.
They cannot ashame you, even if they know your movements.
Hawawezi wakatutia aibu, hata iwapo wanajua njia zetu mbaya.
But for you, when your wife does something small,
Lakini kwetu sisi wamama wanapofanya kitu chochote kibaya, tuko tayari kuwaibisha.
you are ready to embarrass them. That's why God comes to defend them.
Ndio maana Mungu anakuja kuwatetea.
That's why God comes where they are.
Ndio maana Mungu anakuja pale walipo.
And we have to walk miles to look for God.
Na sisi lazima tutembee muda mrefu kumtafuta Mungu.
Some of us are trying to survive
Lakini wengine wetu tunajaribu tu kusonga mbele, wakati tunaweza tunalea watoto, hata kama tumeacha wake zetu, Hata kama hana choo,
while we are raising kids. But even when you abandon your wife, she may have no job. But she will raise your children.
lakini atalea watoto wako.
Even when you don't give her any money, not because they're enjoying, but because God is providing for them.
Hata kama humpei chochote, sio kwamba ati kwamba wanafurahia, kwa sababu Mungu anawafadhili.
He meets them where they are.
Mungu anaenda kuwakuta pale walipo.
They are the ones who carry the faith.
Wao ndio wanaobeba imani,
They are the ones who came after Jesus had resurrected.
wao ndio waliotangulia Yesu alipofufuka.
Hallelujah. Hallelujah. So God does what only He can do.
Mungu anafanya tu kile ambacho yeye anaweza kufanya.
We cannot blame God.
Hatuwezi tukamlaumu Mungu.
Some of us, sometimes we fight just to prepare dinner.
Sisi wengine tunapigana sana ili tuweze kuandaa chakula cha jioni.
Some of us sometimes just fight in order to heal something.
Na sisi wengine tunapigana sana ili tuweze kula kitu fulani.
But you know where God comes?
Lakini unajua pale Mungu anatokea.
God is always in our kitchen.
Mungu ako tu pale jikoni.
Who is in the kitchen?
Nani ako jikoni?
God is also present in the kitchen.
Mungu anaenda katika kujionyesha pale jikoni.
Sometimes He comes to our cars once in a while.
Wakati mwingine Mungu anakuja katika magari yetu mara moja.
But sometimes also God visits us in the bathroom.
Lakini tena wakati mwingine Mungu anakuja kutuona katika chombo cha kuoga.
When you are seated in the kitchen, when you are sitting in the sitting room, when you are seated in the vehicle, do you listen to God?
Wakati tumekaa katika chombo cha wakati tumekaa katika gari.
When you are taking bath in your bathroom, the moments when you are alone, that's when God wants to speak to you.
Unamwona Mungu unapooga katika ile bafu yako, wakati uko tu peke yako, hapo ndio Mungu anataka kuzungumza na wewe.
Do you listen to God when you are alone?
Unamwona Mungu wakati uko peke yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Sometimes it's very important for us to know that God is our Father.
Wakati mwingine ni muhimu sana sisi kuelewa kwamba Mungu ni baba yetu.
But when God wants to speak to us, in most cases, He whispers.
Basi Mungu anapotaka kuongea nasi katika hali mingi, anaongea kwa hali ya upole.
He doesn't call you loudly because He loves you.
Hawezi akakuita kwa sauti kubwa, sababu anakupenda.
He will call you.
Atakuita Musa, Musa.
So if you are waiting for God to call you loudly, Moses,
Basi unaposubiria Mungu akuite kwa sauti kubwa,
you will not be able to listen to God's voice.
hautaweza kusikiza sauti ya Mungu.
God calls you at time you are not ready.
Mungu anakuita wakati mwingine hata wakati huko tayari.
And so today, God is going to speak to us because He's our Father and He meets women wherever they are.
Basi leo Mungu anaenda kuzungumza nasi sababu ni baba yetu, na anaona popote tulipo.
When women, I said women,
Anapenda kuona wamama popote walipo, sababu yeye ni baba mzuri, sababu anapenda wamama kuliko jinsi anavyopenda wanaume.
because He's a good Father. He loves women much more than we men think. And so God has prepared women to support us.
Basi Mungu ameandaa wamama kuweza kutufadhili sisi.
And I'm hoping the Nairobi women will support us to finish the church.
Basi anatumaini kwamba wamama wa Nairobi watatusaidia kusimamisha hilo kanisa.
Because it will be very difficult for me to trust this man.
Itakuwa vigumu sana kuamini hao wanaume,
But I want to trust that God will help all of you.
lakini anaamini kwamba Mungu atasaidia nyinyi wanaume wote,
But I know if God has put this burden over and on the hearts of women,
sababu anajua kwamba kama Mungu ameweka hii mbele wa mama,
He will unite all women from Kiambu, from Machakos, from Kajiado, and from Nairobi.
tutaunganisha wamama wote kutoka Kiambu, Nairobi, Kajiado, Makueni, Machakos yote,
Because we see God loves them.
sababu tumeona kwamba Mungu anapenda wamama.
God does not love women because they are strong.
Si eti Mungu anawapenda wamama sababu ni wana nguvu sana.
He does not love them because they are perfect.
Si eti anawapenda sababu wamekamilika.
He loves them because He knows they carry a lot of pain.
Anawapenda sababu anajua wamebeba uchungu mwingi sana,
And He does not want you to carry that pain alone.
na hataki mbebe huo uchungu peke yenu.
That's why He loves you.
Ndio maana Mungu anawapenda.
So today, though we are moving on, let us know.
Basi leo, ingawaje hata kama tunasonga mbele, wacheni tujue
This life is a journey.
kwamba maisha haya ni safari.
We need to understand that in this journey, men must strive to meet God
Inapaswa tuelewe katika safari hii kwamba wanaume lazima wajitahidi kuona Mungu
when God is meeting women wherever they are.
wakati Mungu anakutana tu na mama popote walipo.
Be blessed.
Mbarikiwe.
Semeni haleluya. Semeni haleluya. Semeni haleluya. Basi mzee amefundisha tusimame tuweze kuangalia jinsi tumelemewa na pahali ambapo tumepungukiwa kimaisha, tuweze kutoka ndani Ili Mungu aweze kutusaidia sana, kwa sababu mafundisho haya yalikuwa mazito sana. Tunajua ya kwamba vile amekuwa akitembea polepole polepole, hata wamama naye imewapea nguvu. Semeni haleluya. Kuonyesha kwamba women are the most important in the ministry of God. Semeni haleluya. Kwa hivyo mnapofanya kazi ya Mungu, mjue kwamba Mungu anakuanga pale. Kwa hivyo tuanze kutoka ndani ya shetani ambaye anatutenga kando na mambo ya Mungu, tunaenda kuenda kinyume na mafundisho yake. Tutoke ndani. Yesu mwana wa Nyasaye, shetani mwana wa Nyasaye, ndani katika jina la Yesu. Shida, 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 shida. Semeni haleluya. Mafundisho kama haya ndio yanatupea nguvu na baraka. Tufukuze shetani ambaye anatufanya mafundisho yakipita wengine wanalala. Hata ukiuliza mtu alikuwa anafundisha nini, huwezi shika. Fukuze hiyo shetani wa usingizi wakati wa baraka. Yesu mwana wa Nyasaye magana kuchindolo chako kubona kuchindolo no ujinga magana tamagana katika. Semeni haleluya. Semeni haleluya. Kupata ya kwamba wanaume lazima tujitume sana kwa kutafuta Mungu. Sasa ukiwa mnyonge itakuwa vigumu sana kumfikia Mungu. Tufukuze shetani anatuletea unyonge, na unyonge inakuja kwa njia kama hii. Unaweza kuwa umefilisika sana kifedha na unafilisika kwa sababu ya uchoyo. Tufukuze shetani ambaye anatufanya tunakuwa wachoyo kiasi ya kwamba tunapotaka kufanya kazi ya Mungu hatuwezi kuifanya. Yesu Na tuombe. Tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Baba, tazama mtumishi wako aliposimama Baba, tulikuuliza umujaze. Na Baba, tumeona kwamba amesimama akiwa na ujazo. Baba, tumeona amesimama akiwa na nguvu. Ni kwa sababu ya upendo wako. Baba, wewe ulimpenda na ukamfunulia jinsi anafaa tufundishe. Baba, tumekuwa wadhaifu katika kufanya kazi yako, na ametufundisha tuwe na nguvu na tuwe na bidii ya kukutafuta ili tuone uso wako. Baba, tumefundishwa mambo mengi kwa sababu ya kujua jina lako. Asante. Sasa yeye amebaki bure, mjaze neno lingine ambalo anafundisha dunia mzima inamuona. Baba, zidi kumpa neno la hekima na uzidi kumpa uzima. Baba ya shetani upate kuondoa. Shetani muovu anakuja kinyume, tunamlani apate kushindwa. Baba, naombea Baba watoto wako vile tumefundishwa haya maneno yaweze kudumu ndani yetu na yaweze kutusaidia, yaunganishe nyumba zetu, yalete upatanisho kwa nyumba zetu, masengenyo yaweze kuondolewa. Shetani muovu anatufanya kanisa linapoendelea na injili na wengine wanakwama nje, shetani ananipeleka nje na kwama huko, wakati neno linaendelea, nakemea shetani kwa jina la Yesu apate kushindwa. Shetani ambaye anataka tuwe na vifo, tuwe na magonjwa, na mulani apate kushindwa. Asante Baba kwa ajili ya mafundisho mema. Baba, asante Baba kwa ajili ya watoto wako ambao wamesikia. Naomba nikiwa chini ya utukufu wa Israeli, isiyoomba katika roho tuombee kwa uwezo wa Yesu mkombozi wetu.
Bwana asifiwe. Nimechukua vitabu vingi lakini the main one ni Genesis chapter 16. Genesis chapter 16 usome yote. Also you read Luke chapter 1 utapata mambo ya Mary hapo. Vitabu vingine vyote nimechukua tu moja moja nikileta kwa sababu ya wakati. Kwa hiyo ukitaka mambo ya Hagari vile Mungu alimpitia, msome Genesis Mwanzo 16, alafu msome kitabu cha Luka 1. Vitabu hivi vingine nilikuwa naweka katikati. Sawa. This is a Bible study, is like teaching. Kwa hiyo ndio sababu sikuenda kwa mahubiri sana. So that I've just you muende kusoma hiyo wenyewe. Because I will not be reading for you everything. Nimewapa assignment, muende kusoma Genesis chapter 16 na Luke chapter 1.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.